Habari gani mpenzi mtazamaji wa VOP TV, leo tupo maeneo ya Darajani, tumekuja kumwangalia mama mjasiriamali ambaye ameifanya biashara yake ya kukodisha choo. Nadhani kuna biashara nyingi sana ambazo watu wanafanya, lakini leo tumekuletea biashara tofauti. Tumekuja na biashara ya choo, biashara hii ambayo watu wengi hawajawahi kujaribu kufanya, lakini leo tupo na mama ambaye yeye anafanya hii biashara. Tutakwenda kufahamu vitu vingi kupitia huyu mama, jinsi gani biashara chooni ina faida, jinsi gani biashara chooni ina hasara, lakini pia tutapenda kutambua vipi kipato ambacho anaingiza yeye kwa kutokana na hii biashara chooni. Usiondoke, baki na mimi. Jina langu naitwa Musa Ahmad kutoka VOP TV.
Kwa kusema ukweli, hii biashara kwa mfano sikuanza mimi, alikuwa ni dadangu ndo alikuwa anahusika na masuala ya vyoo. Kipo choo kimoja hapo nini hapa ngazi nje, alafu na kingine kipo kule. Na mwanzo mimi wa kuanza biashara hii ni kule, nilipata mwongozo au ushauri kutoka kwa dadangu, kwa vile yeye kashakuwa ni kama maarufu au ndo kirefu pale wa biashara kama hizi. Kwa hiyo nami nikaona sio vibaya kuelekea au kufata mfano wa kumwiga dadangu. Kwa hiyo nikaendelea pale kama miaka 3 hivi mpaka ikaja ikatokezea na hapa, ilipotokezea na hapa tena pamejengwa, pamefunguliwa, palipofunguliwa hapa na mimi nikaona bora na mimi wacha nijitupe tu katika biashara, kwa vile mwelekeo tayari nimeshafanya nini, nimeshauona na mimi. Ikabidi na mimi nikakodi upande wangu, nilipomaliza kukodi mimi nikaendeleza biashara kama kawaida. Na mpaka leo namshukuru Mwenyezi Mungu, riziki napata alhamdulillah, pamoja na wenzangu, kwa sababu sio mimi peke yangu, na wenzangu kama hao wapo nao pia nimejaribu kuwavuta na wapo katika mwelekeo mzuri. Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Pale ni maneno gani labda ushakusikia mabaya kwa watu wa nje kutokana na hii kazi ambayo unafanya?
Maneno yapo, lakini mimi nachukulia kama ni kawaida, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanapita wanasema, kwani kazi ya chooni nao ni kazi pia vile vile. Na mtu unataka kufanya hata kuuza maandazi, si bora ningeenda kuuza maandazi. Lakini kwa vile hakujawahi kuifanya, mimi sioni shida, kwa sababu mimi ndo ninaoifanya na mimi ndo najua umakini wake na ubora wake au undani wake na hasara zake na faida zake. Kusema kweli mimi ndo nazifahamu, kwa vile mimi ndo mwenyewe na nipo hapa muda wote. Kwa vile mimi hata sishughuliki, naona ni jambo la kawaida tu, kwa sababu mimi nilivyochukulia mimi kazi ya chooni ni kazi kama kazi nyingine. Anavyoona mtu yeye anauza maandazi akajiona yeye yuko bora, kwa hiyo na mimi najiona naofanya kazi ya chooni niko bora kama yeye, ama anaofanya kazi ofisini au pengine popote Ikulu wapi, akajiona mimi nafanya kazi Ikulu napata mshahara niko kama kawaida, basi na mimi najiona niko vile vile. Kwa hiyo sijaona tofauti yoyote.
Okay, ni historia gani kubwa ambayo labda unaikumbuka ambayo ilikukera yani ikauzi mpaka nafsi yako, labda mtu kwa kutukana, labda mtu kwa neno au kwa kitendo mtu alichokufanyia kuhusiana na hii biashara yako?
Kwa sababu kama maneno kusema kwamba mtu kusema kwamba kazi ya chooni nao kwanza si kazi, hapo nahisi mtu kama kakosea, kama nilivyozungumza, kwa sababu mimi nahisi kama kazi ya chooni ni kazi kama ya kawaida. Alafu vile vile tunadumisha ustaarabu na mambo ya kusaidiana, kwa sababu pia vile vile mimi ninapoweka kazi ya chooni naamini kwamba mtu atatoka huko na shida zake, akifika humu ndani ataingia, atajisaidia, itakuwa upande mmoja akashapata unafuu. Huwezi kujua pengine hapa hapana choo karibu, lakini hapa kipo karibu, napata nini naye kujisaidia upande mmoja. Kwa hiyo mimi nafurahi mtu akija chooni hapo kaingia 500 500, na inanisaidia mimi.
Changamoto zako hasa ni zipi kutokana na hii biashara?
Changamoto zangu ninazo, kwa vile umeniuliza itabidi niseme changamoto zangu ni kuwahusia wateja wangu au kuwapa ushauri. Tunapomaliza chooni haja zetu, tunatakiwa maji yanatoka, mtu ajisafishe yeye mwenyewe na aweze kumwaga maji. Ingalikuwa maji hamna sawa, lakini maji yanatoka, ndoo zipo safi, makopo yapo masafi. Pia vile vile naye aweze kujihudumia vizuri, ili na mwingine atakapoingia chooni aweze kupata hamasa kwa upande mmoja. Nimeenda choo kile pale kisafi. Sisi tunajitahidi kwa usafi, lakini na wao pia wateja wetu nao wanahitaji nao wawe vizuri, waweze kuweza kwamba tusaidiane kudumisha usafi wetu.
Okay, kila kitu ambacho kina changamoto pia kwa faida. Labda kwa faida gani ambayo umepata au umepata gani mpaka tangia uanzishe biashara yako mpaka hii leo?
Faida nyingi sana nimepata kwa kweli. Napata kuendesha familia yangu vizuri vizuri tu. Ilikuwa nimekwama kiasi fulani kimaisha, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi naendelea vizuri. Nilikuwa sina sehemu ya kukaa, sasa hivi ninapo mwenyewe kwa kutokana na biashara zangu hizi za kawaida za chooni. Nimepata nyumba yangu, watoto wangu wanasoma vizuri, watoto wangu wanajisikia furaha na amani kwa kuwa na mama bora kama mimi.
Wito wako kwa mtu ambaye yupo tu hana kazi, lakini kazi hizi kama za kufanya biashara tu zipo, lakini anaogopa kutokana na aibu, wito wako wewe kwa watu kama hao?
Mie wito wangu watu kama hao naweza kuwatoa hofu, labda niwaambie tu hii kazi ni kazi kama kazi nyingine, wasiwe na hofu wala wasiwe na uoga wala sijisikie uchafu, kwa sababu vitendea kazi vipo kama gloves, sabuni, dawa na vitu vinginevyo. Unaweza kujikinga na wewe ukaweza kufanya kazi na ukajikuta uko kama hali ya kawaida. Kwa mfano kama mimi sijaathirika wala si pengine naweza nikasa sitaweza kuathirika kutokana na nini, najikinga mimi mwenyewe kiafya.
Labda wito wako kwa viongozi au kwa serikali?
Wito wangu kwa viongozi waweze kutuhamasishia miradi yetu iweze kuendelea vizuri, kwa sababu hapa kama sisi tuna changamoto moja ya karo letu lile pale. Karo letu linajaa maji kwa kila siku tatu, mimi naweza nikatapisha karo. Kwa hiyo waweze kutudumisha vizuri ili na sisi mapato yetu yaweze kuingia kwa vizuri, kwa sababu nao kila ukisema kwamba unatapisha kwa siku tatu upande moja ni hasara kwangu mimi. Mimi nikitoka nikisema mwisho wa mwezi silipi kodi kwa sababu nimetapisha karo, nahisi kama itakuwa ni mambo mengine tofauti ambayo kwa tunachangia, lakini sitaki iwe hivyo kutokana na wateja wangu tunaenda nao vizuri na mabosi wangu tunaenda nao vizuri. Kwa hiyo naomba kama ninavyodumisha mimi, nao naomba waweze kunidumishia vizuri ili tupate tuendelee vizuri kwa amani.
Okay, asante sana.
Asante na wewe nashukuru.
Nadhani umekwisha kumsikia mama huyu mjasiriamali ambaye ameamua kufanya biashara hii ya choo, na ni biashara ambayo tumeweza kumsikia kwamba inamuingizia pesa, inamuendeshea familia yake, na ametoa mawazo kwa watu ambao wapo nje hawajawahi kufanya hii biashara, wajaribu waone jinsi gani ambazo inaingiza kipato. Nadhani mwisho wa kipindi chetu ni mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike pamoja na kucomment. Ulikuwa nami Musa Madi wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.